Tunaanza kitengo cha patanisho ambapo ningependa kumpigia Nancy. Nancy amesema alikosana na mume wake baada ya mume wake kukosa kazi na wakarudi kwa mama mkwe, na inaonekana pale hakufurahia na kaondoka kaenda zake, lakini mwaka moja baadaye anasema angependa kurudi ili waweze kuendelesha mahusiano yao pale. Kwa hivyo naomba anaitwa nani? Nancy aweze kushika simu ili tuweze kuzungumza. Na hii sauti iko chini aje leo?
Hello.
Hello Nancy, habari gani?
Nzuri sana Gidi.
Hebu jaribu kuongea kwa sauti kwa sababu hata simu yangu nasikia iko chini.
Yeah.
Unaweza ongea kwa sauti?
Eh.
Usiogope, ongea kwa sauti. Sasa Nancy, wewe unasema uliacha huyu Wilson, bwanako Wilson baada ya yeye kukosa kazi na mkahamia kwa mama mkwe.
Yes. Yes.
Na kwa nini ulimwacha jamani?
Sasa Gidi, mimi nilizaa naye watoto wawili. Alafu mama mkwe mwenye ako si ule wa kumzaa rili.
Oh, huyu si mamake mzazi, eh?
Si mamake mzazi. Sasa tangu korona itokelezee, akawa anafanyanga kazi ya kinyozi, akawa kazi imerudi chini na akashindwa kulipa renti, ikabidi amerudi kwa nyumba tukae tu hivyo. Baadaye mama mkwe akaona ni ngumu, akaanza kutushughulikia, na mimi nikaona mama mkwe tu hana bwana, anishughulikie mimi, yeye na watoto. Si unaona hiyo ni ngumu.
Oh, huyo mama ambaye amemlea ana bwana.
Alafu babake alikufa, baba ya huyu bwanangu alikufa. Nikaona sasa hiyo ni ngumu. Alafu kuna mambo kidogo kidogo tu ya nyumba venye unaelewa, mkikosana kwa nyumba lazima hiyo mambo na kazi ipitie ndani. Nikimwambia naye anajaribu, hakuwa anajirudisha jini yeye kama mwanaume kwa nyumba, anataka tushinde tukipishana kwa nyumba, hadi anatoa matusi yenye mimi sikuwa napendelea. Nikaona badala ya kuendelea kukaa nijiumize roho na watoto wangu, ni heri nichukue mtoto mdogo juu bado ni mdogo, niende na yeye abaki na huyu mkubwa.
Haya, wacha tufupishe story sasa. Kwa hivyo ukaamua ukaenda kwenyu.
Yes,
Kwa hivyo mwaka moja baadaye unataka kurudi.
nikaamua yes.
Okay. Na nini unakufanya utake kurudi?
Sasa Gidi, kidogo tu kidogo tu.
Kwa sababu ya muda sitakupatia nafasi nyingi sana kwa sababu time ni kidogo.
Yes.
Kwa hivyo nimalizia malizia. Niambie sasa, baada ya wewe kuenda nyumbani ni nini imekufanya unataka kurudi?
Baada ya mimi kwenda nyumbani,
Ni nini imekufanya unataka kurudi?
watoto wangu Gidi, mimi ndio kuwalea naweza walea, lakini naona watoto vijana kukaa nao hivyo ni ngumu sana.
Oh, ungependa baba awe katika maisha yao.
Ningependa
Okay, swali lingine, umejaribu kumpigia Wilson?
tulee watoto si ya nilikuwa nampigia
Anasemaje kuhusu hii nia yako ya kutaka kurudi?
huwa anakata tu. Sasa maneno naipata kwa watu wengine tu, lakini mimi mwenyewe hajaniambia kitu.
Okay, uende kawa labda ashapata mke mwingine.
Kuna rambi rambi tu, but naendelea kuchunguza, napata si ukweli,
Okay, lakini kuna dukuduku kwamba huenda labda ashapata mke mwingine.
si eti wameoana wanapanga.
Na wewe anakatakata simu yako eh?
Anakatakata simu yangu.
Unaona, nilikuwa nimekuuliza ni kwa nini unataka kurudi. Unajua nikikuuliza swali najua mahali naelekea. Je, wacha nikuulize, je Nancy, huenda umesikia fununu kwamba huyu bwana Wilson anaenda kuoa mke mwingine na ndio maana ikakuingia na ndio maana unataka kurudi?
Hapana Gidi, before nisikie fununu mi nilikuwa nishaamua, wallahi bilahi.
Oh, before ujue kwamba labda ana mke mwingine ama ana msichana mwingine ulikuwa ushaamua eh?
Sasa hii fununu kuipata, nilipigia mtu kumwambia mi nataka kurudi kwangu na bwanangu mwenyewe ashiki simu. Akaniambia bwanako ako na msichana mahali fulani anataka kuchukua. Sasa sijui kama ni ukweli.
Haya, nimekupata. Haya, shikilia hapo basi tumtafute, tusikie anasemaje na tuone kama mtapatana eh?
Okay, ni sawa.
Haya, usikate simu tafadhali. Shikilia kidogo tu tumtafute. Haya, moja kwa moja ningependa kumpigia bwana Wilson
Please enter your complete PIN number.
ili tusikie mambo yake iko vipi Na tuone kama atakubali kurudiana na Nancy. Nancy anasema hata kabla kusikia hizo fununu alikuwa shaamua anataka kurudi kwa ndoa yake. Na mimi furahi wanadada ambao wanarudi chini na kuomba msamaha ama kutaka. Wilson, habari gani ndugu yangu?
Hello. Salama sana.
Umeamka vizuri eh?
Naamka vizuri.
Mimi naitwa Gidi na kupigia kutoka Radio Jambo.
Nimekufahamu mapema sana.
Ah, tayari umefuatilia. Sasa Wilson, mke wako amenyenyekea, anataka kurudi jamani, anataka kurudi.
Yes. Nani huyo?
Mke wako hata anaitwa ama wa umjui?
Mr. Gidi. Naomba niongee tu na wewe.
Hebu ongea na mimi.
Kwa vile mimi naheshimu kipindi chenyu.
Asante.
Huyo mwanamke,
Hebu zima radio hapo kando. Nani ameweka radio? Mwenye ameweka radio zima tafadhali, inaleta kelele.
huyo mwanamke,
Ehe.
unaelewa?
Sema
Huyo mwanamke ni kama ni pepo tu.
ni kama ni pepo. Hiyo unamaanisha nini?
Kwa vile yeye si mara ya kwanza kutoroka kutoka nyumbani. Sawa, mimi kinyozi ilianguka, haikuanguka mambo na corona, venye tulifunga mambo ya corona mara ya kwanza. Mimi sikukosa pesa kumlisha. Yeye akapata maneno kutoka watu wengi, akaamua kutoka nyumbani, si ndio? Mimi nikaenda kwao tukaongea, akapiga kelele huko kwao, akapiga kelele akaenda.
Haya.
Alikuwa ameniachia mtoto mmoja, akakuja akachukua. Ile maneno anawaambia ati nimepata msichana si uongo. Boma letu ni boma la watu wawili wawili, watatu watatu. Sasa yeye akiamua kurudi ajue kuna mwenzake haka anakuja. Ni hivyo tu Mr. Gidi.
Kwa hivyo inamaanisha wewe ulishapata mwingine.
Nilipata kitambo sana, ni venye tu kuja ndio baada ya kuja. Alafu napanga tu yani kujengea nyumba.
Hajakuja unamaanisha nini? Yaani bado haujamuoa rasmi.
Sijaoa yeye rasmi.
Lakini yuko.
Ako.
Huwa unaenda kumtembelea na mambo kama hayo.
Gidi bwana, mtu kunyang'anya watoto, hukukosea mtu, hukugombanisha mtu, hukupiga mtu, anakunyang'anya watoto juu tu ya chakula. Hata chakula si ati sina pesa kulisha watoto wangu.
Lakini ametuambia mlikuwa mmehamia kwa mama mkwe.
Akaninyang'anya. Wapi? Nani alikwambia kitu kama hiyo? Kwa mama mkwe ako wapi hapa? Mimi nimdamia wapi hapo? Aache uongo wake hiyo bwana.
Okay, hebu ngoja kidogo niongee naye. Nancy. Nancy, ongea kwa sauti. Mbona umebadilisha sauti? Nancy, unanipata?
Yes, nakupata.
Okaje wewe.
Umesikia vile mzee wako anasema?
Namsikia vizuri sana.
Unasemaje Nancy?
Kama ameamua kuoa, siwezi mkataza juu already hiyo ni damu yao.
Hebu ongea kwa sauti.
Nasema
Eti,
kama ameamua kuoa yeye, siwezi mkataza juu hiyo ni damu yao, ni ukweli.
Aliyokubali.
Hiyo ni damu yao.
Si rahisi upate mwenye ako na bibi mmoja.
Oh.
Sasa hiyo peke yake inanithibitisha
Kemeiro mukachi. Oyo aburu jambo.
Hiyo ni damu yao, huwa wanaoa wake wengi.
kabisa kabisa kabisa.
Kwa hivyo sasa wewe unasemaje? Kwa sababu wewe ndio umeleta patanisho. Yuko hapo, ungependa kumwambia nini? Hebu muongeleshe.
Yeye asiniambie nimesema naongea na Gidi. Mimi nimesema yeye kurudi kwangu atarudi juu ya watoto wake, lakini mimi nao bibi.
Oh.
Na akirudi wazazi wako wamsaidie, si mimi nimsaidie.
Okay. Kwa hivyo Bwana Wilson,
Hey.
Usikasirike. Haya ni mambo ambayo yanaweza tatuliwa ndugu yangu, Yanaweza tatuliwa.
Bwana Gidi. Gidi.
Niambie Wilson, sema.
Mimi bwana, mimi si mtu wa maneno, hata mwenyewe anajua. Mimi mama yake mzazi mbele ya Mwenyezi Mungu, hata ningekuwa na gari ningempata kwa barabara, mimi ningegonga huyo mtu.
Ai, usiseme hivyo.
Kwa anadanganya?
Usiseme mambo kama hayo hewani tafadhali.
Anajua yeye mwenyewe anajua chanzo, mama yake mzazi ndio mbaya, aje kuweka kwa mama yangu mzazi mwenyewe mimi nakaa naye nyumbani. Since 1994 mimi nikiishi na huyo mama, hakuna siku asai nitesa, hakuna siku alinipeleka mpaka shule. Mimi sio kwanza kuishi na yeye, mbona wewe atese huyu mwingine mwenye anasema anatesanga yeye? Yaani kwa nini nani mwenye anateswa kila wakati?
Wa?
Hello Gidi,
Yes, nani? Nancy, wasemaje?
kuna kitu moja
Alafu sile kani kalaka visimu.
ile yenye,
Nancy, hebu ongea kwa sauti Nancy.
Sema sile kani kalaka.
kuna kitu moja yenye ilileta shida sana, Kama nimeenda nyumbani, kama nimeenda kupumzika nirudi.
Kalaka.
Lakini baada ya mimi kufika nyumbani, maneno ikanipata kwamba ule mtoto mwenye nimetoroka ni mtoto wa hiyo boma.
Nani?
Hapo ndo mtoto mdogo mwenye nilienda naye nikasikia si wa ile boma.
Nani alikwambia?
Hapo ndo penye mamangu alisikia hiyo mambo, akaona ni ngumu sana, akaniambia kama wamesema hivyo na ni heri utafute venye mtoto wako mdogo atakuja kuishi. Lakini mbele ya Mungu, huyu mtoto ni wa huyo kijana.
Okay.
Tulitafuta na yeye, huyu mkubwa ndo mwenye tulipata niko nyumbani shule.
Hello address. Hello address. Chingo.
Hiyo kitu ndo iliniuma, nikaamua siwezi rudi huko kwa hiyo muda, nikasema acha niende nikapumzike.
Aba ule.
Kitu iliniuma sana nikisema nitafute penye naweza peleka mtoto mdogo, na ikabidi mamangu aingilie hiyo maneno. Kwa maana huyu kijana akaanza kutuma matusi nyumbani, anatuma venye mamangu ni mjinga, sijui itaua watoto wake. Kwetu hakuna chakula yenye watoto wake wanaweza kula.
Okay.
Wewe lia tu.
Okay. Nancy tulia. Na Bwana Wilson eh?
Yes, Bwana Gidi.
Hata kama umekasirikia huyo mwanadada lakini si vyema kurusharusha maneno ndugu yangu eh?
Gidi. Mimi sidhani kama maana anaongea yote juu ya mama yake, sijui kama nishaambia nani. Yeye kitu cha nasikianga ati nimesikia. Gidi, mimi kama anaona watoto hawako sawa penye alipeleka, kwa sababu mimi nilikuwa nimepeleka mtoto shule mzuri huku, wakabadilisha mtoto akapeleka shule mzuri huku penye yeye mwenyewe anafikiria. Nikaenda paka na serikali babake akakubali, mamake akakataa, nikaachana nao watoto. Yeye akiona anarudisha watoto nyumbani, yeye arudishe. Yeye nimekuambia nyumba yake sitabomoa, itabaki hapo hapo. Na akirudi kwa hiyo nyumba mwenyewe ajue venye atajilisha.
Okay, na inawezekana Bwana Wilson kwamba muweze kukutana, muweze kuongea ana kwa ana.
Gidi, kulingana na venye madharau yeye alinifanyia, venye alitoka Nairobi akakuja kwangu, akakuja kuchukua mtoto mdogo mkubwa, yale maneno aliongea kwa nyumba ilifanya mimi nikakasirika. Hata mimi simu yake huwa sishiki na siwezi shika tena. Ile maneno aliongea Bwana Gidi, hata ingelikuwa wewe, hata kama wewe ni mwanaume gani, afadhali mimi naongea saa hata ningekuwa nimekata hii simu yenu.
Okay, hii kesi yenyewe imekuwa ngumu, so sijui nipatie wanajambo nafasi wapate watoe ushauri kwa sababu kama
Hey. Huyo mtu huyo yeye mwenyewe anajua chanzo kinafanya akitoka kwangu. Asemeka ati mamangu mkwe, mama mkwe huku. Yeye asemeka vitu kama mwenyewe anajua chanzo ni nini. Anajua.
Okay, Nancy,
Yes.
itabidi labda nipatie wanajambo wa kupatia ushauri kwa sababu Wilson ameshikilia kwamba yeye ashaendelea na maisha, lakini anasema nyumba yako bado ipo, ukitaka kwenda pale unaweza enda, lakini pia anasema eti utajua vile unajishughulikia.
Wacha mpe.
Sijui kama hiyo ni njia nzuri, sidhani.
Nimeteseka mwaka mzima Bwana Gidi, mwaka mzima yote bila bibi. Alafu mtu anakuja atoke Nairobi, sijui ametembea na kina nani huko, alafu akuja sema nataka kurudi kwangu.
Okay, umechoka.
Hii hapana. Hey.
Haya, poleni sana kwa haya mambo yote ambayo mnapitia. Napatia wanajambo nafasi watoe ushauri eh.
Okay, sawa.
Haya, asanteni sana kwa kuongea na Radio Jambo.
Asante Nazia.
Haya, mwanaume amekaa ngumu. Wilson amekaa ngumu, amesema amepitia mambo mengi na hataki mambo ya mwanadada. Hata ingawa pia upande mwingine anasema nyumba yake bado ipo, hata ibomoa, na anasema anaweza rudi lakini atakuwa anajishughulikia. Sasa sijui anamaanisha nini. Kwa hivyo ni kama ako 50-50.